Karibu sana mpendwa mtazamaji wa Ipmmedia. Leo nimekuletea somo ambalo kwa ujumla linaelezea dalili za mimba changa. Kwanza kabla sijaendelea, ningependa utambue kuwa mimba huwa inaleta mabadiliko makubwa sana katika mwili wa mwanamke. So, kwa vyovyote vile ni lazima mabadiliko haya yaoneshe dalili zozote zile punde tu mimba inavyotungwa. Na mabadiliko haya unaweza kuyatambua hata kama mimba ina siku moja au siku mbili. Najua wengi wetu tumezoea kwamba dalili za mimba huwa zinaanza kuonekana kuanzia mwezi mmoja au miezi miwili, wengine wiki mbili. Lakini ukweli ni kwamba mimba unaweza kuitambua hata kama ina masaa kadhaa. Wanawake wengi huwa wanashindwa kuzitambua dalili za mimba mapema kutokana na kwamba wanashindwa kuitambua miili yao vizuri. Lakini kwa wale ambao wanaitambua miili yao vizuri, itakuwa ni rahisi sana kuzigundua dalili hizi mapema mno. Hata kama mimba ina masaa kadhaa, unaweza kufahamu kwamba hapa nimebeba ujauzito. Kumbuka kwamba kile kipimo cha mimba cha kutumia mkojo huwa kinaanza kuonyesha majibu kuanzia mimba yenye siku 9 mpaka siku 14. Kwa hiyo kwa wanawake wengi kuanzia ile siku ya kwanza mpaka ya saba, yani wiki ya kwanza, wanakuwa hawana uhakika kama wamebeba mimba au hawajabeba. Wengine huwa wanakuwa hawajielewi kabisa kama wana mimba au hawana. Sasa kwa kupitia dalili hizi ambazo nitakwenda kukuelezea leo hii, utaweza kutambua mimba hata ya siku moja au hata ya masaa kadhaa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa kwa wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, kwanza utambue mwili wako. Jitambue mwili wako jinsi ulivyo ili utakapopata dalili hizi iwe rahisi kuweza kuzitambua. Unachotakiwa kufanya wakati unaendelea kutizama video hii ni kugonga button ya like katika video hii na kusubscribe kwa wale ambao bado hamjasubscribe. Na pia kama utakuwa na swali au maoni, tuandikie hapo chini katika comment, nasi tutakujibu kwa kadiri inavyowezekana. Karibuni sana. Kwa kuanza, nitaanza na dalili za mimba katika wiki ya kwanza na ya pili, yaani kuanzia siku 1 mpaka siku 14. Dalili ya kwanza utaiona katika mabadiliko ya joto la mwili. Kama ulikuwa makini na siku ambayo joto la mwili wako lilikuwa kubwa, yaani ile siku ya hatari, halafu ukashiriki tendo aidha siku moja ama siku mbili kabla au siku ile ile, basi endapo joto la mwili litakuwa endelevu, yaani lile joto lisiposhuka, basi hiyo inaweza kuwa ni ishara ya kwamba ulibeba ujauzito. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Hii ni kwa sababu joto la mwili huwa linatokea baada ya mabadiliko ndani ya mwili, na hususani huwa ni mabadiliko ya homoni ambayo huzaliwa kwa ajili ya kuandaa ukuaji wa ujauzito. Lakini mabadiliko haya usije ukafananisha na joto la homa. Dalili ya pili ya mimba changa unaweza kuiona katika mabadiliko ya majimaji kwenye uke. Kwa kawaida mwanamke huwa anapevusha angalau yai moja kila mwezi. Sasa katika kile kipindi cha ovulation ambacho huwa tunaita siku za hatari, mwanamke huwa anapata majimaji ambayo yanafanana na ute wa yai. Sasa kwa kawaida baada ya hicho kipindi cha siku za hatari kuisha, huwa tunatarajia mwanamke kurudi katika hali yake ya ukavu, yaani yale majimaji huwa yanapotea. Lakini kama ujauzito ulitungwa, uke hautarudi katika hali yake ya kawaida ya ukavu. Hivyo utajikuta unaanza kuzalisha majimaji tena kwa wingi. Na mabadiliko haya huwa si rahisi mwanamke kuyatambua kama hataufahamu mwili wake vizuri. Na ndio maana hapo awali nilisema mwanamke ni vizuri sana akautambua mwili wake mapema ili iwe rahisi kuzitambua dalili hizi. Kwa hiyo, kwa yule mwanamke ambaye anaufuatilia vizuri mwili wake, ataweza kuitambua dalili hii kwa haraka sana. Dalili ya tatu ni kutokwa na damu kidogo. Hii kitaalam huwa tunaiita implantation bleeding. Damu hii inaweza kutokea mwishoni mwa wiki ya kwanza ama katikati ya wiki ya pili. Na damu hii huwa ni kidogo na inaweza kuwa ni matone kadhaa. Damu hii huwa haifanani na damu ya hedhi na wala huwa haitoki na maumivu. Na huwa si endelevu, inaweza kutoka kwa muda mchache na kukata. Na hapa ndipo wanawake wengi sana huwa wanajichanganya. Wengi huwa wanadhani kwamba wameingia period, lakini kumbe sio. Na hii huwa si lazima itokee kwa watu wote. Huwa kuna baadhi ya watu wanaona damu hizo na wengine huwa hawazioni kabisa. Kwa Hiyo unatakiwa uwe makini sana katika kulifahamu hilo. Dalili ya nne huwa ni maumivu ya kichwa ama kujihisi kichwa kuwa chepesi. Hali hii inaweza kuandamana na kizunguzungu na huwa si lazima kuipata kwa watu wote. Hata hivyo, wanawake wengine huwa wanaipata, lakini huwa hawafikirii kwamba inaweza kuwa ni ishara fulani, kwa sababu huwa inakuja na kutoweka na huwa haikai kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kuona ni hali ya kawaida kama hatatilia maanani mabadiliko ya mwili wake, lakini kwa yule ambaye anaufuatilia vizuri mwili wake anaweza kushtuka na kuhisi kitu tofauti. Kwa hiyo hizo nilizokutajia hapo ni dalili za mimba changa ya wiki moja mpaka wiki mbili. Sasa twende kuangalia dalili za mimba katika mwezi wa kwanza, yaani dalili za mimba changa ya mwezi mmoja kwa ujumla. Sasa dalili hizi huwa zinaweza kuonekana kwa urahisi zaidi kuliko hizo ambazo nimezitaja hapo awali. Ijapokuwa dalili hizi zinatokea ndani ya mwezi mmoja, lakini pia zinaweza kutokea nje ya mwezi mmoja, yaani mpaka mwezi wa pili na watatu. Sasa hebu tuzitizame kwa makini zaidi, zipoje dalili hizi? Kumbuka usiache kulike video hii na kusubscribe. Dalili ya kwanza ni kukosa hedhi. Kama ujauzito ulishika, mwanamke hataweza kupata siku zake. Na hii ndio dalili pekee ambayo wanawake wengi wamekuwa wakigundua mapema kudhihirisha kwamba wana ujauzito. Dalili ya pili huwa ni maumivu ya matiti na chuchu, na huwa inaambatana na kujaa kwa matiti na mabadiliko ya rangi za chuchu. Dalili hii huwapata wanawake wengi. Hata hivyo, wapo ambao huwa hawaipati kabisa, ingawa ni wachache. Sasa hebu tuanze kuona kwa ufupi dalili hii huwa ipo vipi. Ni kwamba mwanamke aliyebeba ujauzito, chuchu zake zinaweza kubadilika na kuweka ukiza na weusi. Inaweza kutokea katika chuchu pekee au eneo la chini kuzunguka chuchu. Na kwa baadhi ya wanawake huwa matiti yao yanauma na yanakuwa kama yamejaa na kaugumu fulani hivi. Wakati mwingine inaweza kuwa titi moja ama yanaweza kuwa yote au yakapeana zamu. Linavimba hili baadaye linakuja linavimba hili. Ila maumivu haya huwa ni maumivu ambayo yanavumilika, si maumivu makali kiasi cha kushindwa kufanya shughuli za kawaida. Kwa wanawake wengine maumivu haya hutokea pale anapoyaminya matiti yake. Dalili ya tatu ni kukojoa mara kwa mara. Kukojoa huku mara kwa mara hutokana na homoni mbalimbali ambazo zimezalishwa ndani ya mwili kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mama na mtoto. Homoni hizi huwa zinapelekea mabadiliko mbalimbali ndani ya mwili wa mama na hivyo kusababisha mapigo ya moyo kuongezeka, mchujo wa damu kuwa mkubwa na uzalishwaji wa mkojo kuongezeka. Sasa hapa mama mjamzito ataanza kuhisi mabadiliko katika kukojoa kojoa. Lakini dalili hii kwa baadhi ya wanawake huwa inachelewa kuonekana hadi miezi ya mbele. Dalili ya nne ni mapigo ya moyo kuongezeka. Hapa mwanamke anaweza kujihisi moyo unamwenda mbio sana. Na ukweli ni kwamba huwa kuna ongezeko la mapigo ya moyo kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo ya mtoto aliye tumboni hayaathiriki. Dalili hii pia inaweza kuchelewa kuonekana ndani ya mwezi wa kwanza. Kwa baadhi ya wanawake watajihisi labda ana pressure, lakini ukweli ni kuwa hiyo sio pressure, ni ongezeko tu la mapigo ya moyo. Yaani unajikuta unapumua juu juu. Hiyo ni dalili tu ya kawaida kwa mimba changa. Dalili ya tano ni maumivu ya tumbo. Dalili hii huwa inaweza kutokea hata katika zile wiki kadhaa za mwanzo, lakini mara nyingi hutokea ndani ya mwezi wa kwanza na huwa ni endelevu. Yaani dalili hii inaweza kuendelea mpaka mtoto atakapozaliwa. Mwanamke anatakiwa awe makini sana na maumivu haya, maana inaweza kusababishwa pia na mambo mengine ikiwemo maradhi. Na kwa kawaida maumivu haya hayawezi kuwa makali kiasi kwamba mtu ashindwe kufanya kazi zake za kawaida. Yanaweza kufanana na yale ya hedhi ama kuwa na uafadhali kidogo. Dalili nyingine ni kichefuchefu. Hii ni moja kati ya dalili maarufu sana na iliyozoeleka sana katika ujauzito. Hata hivyo, sio watu wote huwa wanapata kichefuchefu. Sababu kubwa ya kichefuchefu hiki huwa ni mabadiliko makubwa ya homoni katika mwili wa mama mjamzito. Na kichefuchefu katika kipindi cha ujauzito kinaweza kutokea wakati wowote ule, lakini mara nyingi hutokea wakati wa asubuhi. Sasa katika kichefuchefu hiki Huwa kinaambatana na uchaguzi wa vyakula. Ni kweli kabisa kwamba baadhi ya wajawazito hupenda baadhi ya vyakula na huchukia vingine. Hii pia ni kwa sababu ya mabadiliko ya homoni mwilini. Hali hii ya kichefuchefu inaweza kuwa kubwa kiasi kwamba hata vyakula pendwa navyo huwa havikai tumboni. Yaani unaweza kukuta mtu chips yai anaichukia kabisa, hataki hata kuiona. Au ukimletea nyama choma hataki kabisa hata kusikia harufu yake. Sasa hali hii inaweza kuwa mbaya kwa baadhi ya wanawake kiasi cha kuhitaji huduma ya matibabu na kulazwa hospitali. Mara nyingi kichefuchefu, kutamani baadhi ya vyakula au kuchukia baadhi ya vyakula kunaanza kupungua kuanzia wiki ya 13 ya ujauzito kwa wajawazito wengi. Lakini hali hii kwa baadhi ya wajawazito inaweza kuendelea katika kipindi chote cha ujauzito mpaka kujifungua. Sasa ningependa kuwashauri wamama wajawazito katika kipindi hiki, pamoja na magumu yote ambayo mnaweza kupitia, mkumbuke kula lishe yenye uwiano mzuri ili wewe na mwanao muweze kupata virutubisho vinavyotakiwa. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwamba sawa, unachagua vyakula, kuna baadhi ya vyakula huvipendi, lakini katika hivyo vyakula ambavyo unataka ule, hakikisha kwamba una balance. Isije kawa unakula tu mavyakula ya ajabu ajabu, unaweza kujihatarishia afya yako wewe na mwanao tumboni. Kwa hiyo tuwe makini sana katika hilo. Dalili nyingine za ujauzito ambazo zinaweza kutokea katika kipindi chochote kile ni uchovu wa mara kwa mara, tumbo kukua, mtoto kucheza, kuongezeka kwa uzito, kupata kiungulia mara kwa mara, kukosa choo, maumivu ya mgongo, hasira za mara kwa mara, maumivu ya maeneo ya nyonga na wengine wanaweza kuharisha. Kwa ujumla ni kwamba wanawake wote huwa hawapati dalili za kufanana. Kila mwanamke yuko tofauti. Na pia kama ulikuwa hujui, hata kwa mwanamke huyo huyo aliyewahi kuwa mjamzito, dalili za kila ujauzito zinaweza zisifanane. Yaani unaweza kukuta mwanamke ana watoto watatu, lakini katika kila mimba alikuwa na dalili tofauti. Na tahadhari ya muhimu kabisa ambayo nataka kuwapa ni kuwa inawezekana kabisa dalili za awali za ujauzito zikafanana na zile dalili za kuingia ukiwa kwenye hedhi. Sasa inatakiwa umakini wa hali ya juu sana katika kutofautisha dalili hizi. Cha kufanya, endelea kutufuatilia Ipmmedia ili uendelee kujifunza mengi zaidi na zaidi. Kama utakuwa na swali lolote, tuandikie hapo chini kwenye comment nasi tutakujibu. Na pia usiache kulike video hii, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili tutakapotoa masomo mengine yasikupite. Asanteni sana, tukutane katika somo lijalo. Kwaherini.